Sasa hii basi napiga mahesabu, hata sielewi kabisa.
23. Hatujatengeza kitu.
Sasa inabidi tutumie akili.
Kuna kamjengo fulani tulikuwa tuende tufanye job pale.
Twende hivi ama hivi?
Ah, tuishie tu hivi.
Hivi.
Kwani ulikuwa unadai kwenda hivi?
Hawe twende, mimi pia nahitaji kuombewa, maana sasa kama umesema kuombewa unaweza faulu bro.
Ah, tuishie basi bro.
Twende, twende. Sawa.
Nyoke.
Lazima yanyoke. Unafikiria kama Mungu hawezi kutunyosha kila kitu sisi itakuaje? Lazima tutengeneze kitu kikuwe sawa sawa. Kabisa. Tuende na huko. Huko ama twende hivi. Huku ni kuzuri huku. Huku ndio maneno iko huku safi kabisa.
Kuna pesa kabisa. Huku ndio ilipo.
Wewe hivi uko na talent kweli?
Ah, mimi najaribu jaribu mwanangu.
Ah, wacha.
Nikujaribie ama unaona ni vipi?
Ah, hebu piga kamoja nisikie bro.
Oh, sia.
Sofia nakupenda, kwa mwingine sitokwenda, njoo nipelenda isiwe kama kalenda, utakapo tutakwenda hata kama ni kwa Honda. Mapenzi kuyafanya siyo siku ya kalenda, buso buso na dasari kifua kama jani.
Ama nitegele tena ndo usikie.
Ah, iko fiti brother.
Yaani Sofia nakupenda kwa mwingine. Oh.
Ah, zenyu vijana.
Tuko sawa kabisa mkubwa.
Mnafanya mambo yenu. Lakini kijana, kuna kitu moja mmesahau.
Nini hiyo?
Neno la Mungu. Neno la Mungu linafanya kazi.
Eh, kabisa.
Na ukisikiza neno la Mungu, dunia hii kila kitu inakuwa sawa.
Ndiyo pastor, ndiyo.
Kwanza wewe kijana, nikikuangalia nyumbani kwenyu kuna shida kubwa kabisa.
Ndiyo pastor, ndiyo pastor.
Huyu ni nani alipigwa risasi kwenyu? Huyu mama alipigwa risasi kwenyu. Mtoe ng'ombe ili apelekwe hospitali akupona.
Ndiyo.
Kwa sababu ya huyu mtu anataka kuwanyang'anya shamba yenu. Ni kweli urongo?
Ni kweli pastor, ni kweli pastor.
Papako amekuambia ununue mapati uchenge, hujachenga mpaka saa hii. Kweli urongo?
Ni kweli pastor.
Na sasa mimi nakwambia neno la Mungu limenishukia. Na jinsi umefukutana na mimi na mwenzangu huyu Pastor Du,
Ndiyo pastor. Niombee pastor.
Kweli.
kila kitu inaenda kukua sawa.
Niombee.
Linaniambia kijana huyu ameteseka kwa muda mrefu kabisa. Ameteseka, amekuwa chokora. Lakini mimi nahakikisha kuwa mambo hii yote inaenda kutendeka na inaenda najua kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Umejuaje pastor?
Ndio maana unaona kila kitu inakuwa sawa.
Kweli kweli pastor. Ha?
Sasa katika hii dunia
Kweli kabisa.
Ndiyo pastor.
mambo ni kusaidiana. Unaona? Mimi siwezi teseka, familia yako iteseke
Tusaidie pastor, tusaidie pastor.
Kwa jina la Baba.
na kila kitu iteseke.
Kweli kabisa.
Leo kwa waganga mambo yako yendi sawa.
Kweli kabisa.
Kila kitu kwako imetawanyika.
Ni kweli kabisa.
Mimi nataka kwa jina la Yesu kila kitu chako kinaenda sawa sawa.
Ha? Jina la Baba lishuke hapo kabisa.
Sasa kabla niombee, nataka tufunike macho na tuinue mkono juu, tuinamishe kichwa na tuombe bila kuangalia.
Tuombee pastor, tuombee pastor. Pastor. Ndiyo pastor.
Utaweka mbegu yako hapa na mwingine ataweka mbegu yake hapa.
Ndiyo pastor. Ndiyo pastor.
Pastor, niko na swali.
Uliza swali yako.
Mbegu ni nini hiyo tunaweka hapo?
Mbegu ni ile yenye ambayo tukienda kupanda hivi kila kitu yako inafunguka, inakuwa sawa sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa, kila kitu inakuwa
Kweli kabisa.
Ndiyo pastor.
sawa sawa.
Ni kweli.
Mbegu ya aina gani?
Napoenda kufungua hiki kitabu, tafadhali ndugu zanguni, nikifungua hiki kitabu siangalii.
Ndiyo pastor.
Weka mbegu yako hapa.
Kweli.
Tunafungua kitabu. Kijanangu, tunapoenda kufungua hiki kitabu, utanisaidia kufungua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaendelea kufungua.
Sawa sawa.
Shikilia hapa. Naomba wekelee, kila mtu awekelee mbegu yake hapa. Wekelea mbegu yako ya 10, fungo la 10. Weka yote, weka yote, weka yote, kila kitu inaenda kufunguka.
Eh? Yote kabisa pastor.
Kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Fungua, fungua pesa yako, fungua pesa yako. Usifungie, baraka zinakuja, usifungie, fungua pesa yako.
Fungua pesa.
Fungua kabisa pesa yako. Fungua pesa yako. Weka yote hapa na kijana, fungua pesa yako.
Yote pastor.
Mimi sitaki ati useme nimekudhulumu.
Hapana.
Fungua pesa yako, maombi yako itasikika kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Good.
Mimi yangu pastor nimeweka yangu.
Yako iko sawa, mwingine weka.
Yote.
Sasa tunataka kwenda kuomba. Wekeni mkono juu. Tunafunga kitabu, tunafunga pamoja na macho na tunaangalia kinyume kinyume nyume.
Na mikono inakaa juu.
Haya, kijanangu, funga kitabu cha fungu la 10. Haya, pamoja tunaweka mikono juu na tunaombea pesa fungu lenyu ya 10 na Mwenyezi Mungu. Kila mtu aweke mkono juu na angalie kinyume nyume. Ndio vijana wangu, kumbe mnatimiza maombi. Haya, tunapoenda kuomba, kwanza tunachukua dakika 10 kabla tuanze maombi, tukiwa tumefunga macho, mikono juu.
Ndiyo, yes.
Kila mtu aweke mikono juu kabisa. Tunaanza na maombi before tuchukue kimoyo moyo.
Allah.
A few moments later.
Vipi bro, mbona hawaombi hao?
Ah, wametuibia bro. Ah, wameiba bro. Ai, guy. Ndo bro, hii ni nini sasa?
Pesa zangu bro.
Ah, guy, bombo clat.
Ulikuja kwanza bro.
Ah, mimi nilikuwa nimebakisha bro.
Ah, msema.
Shut up! Oh my God! Wow! Tutulie hapa kwanza, nimetungwa. Nimetungwa kweli, nimetungwa. Ngoja. Nimetungwa. Ngoja ngoja. Mungu ni mkubwa. Chukua elfu yako. Good. Chukua ingine. Moja kwa moja. Inaitwa.